Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Ninawakaribisha ili niwapashe mawili matatu ambayo yametendeka. Pole sana katika hii kanda sitaweza kuonekana vizuri kwa sababu nguvu za umeme zimeweza kupotea, lakini nimeconnect mitambo yangu, zikirudi na tutaendelea vizuri. So ladies and gentlemen, mnamo tarehe 3 Januari mwaka 2024 kuna jambo ambalo limeweza kutendeka na nikaona ni vizuri tulizungumzie. Tarehe 3 Januari mazishi yalikuwa upande wa Bungoma County ya I think ni mama yake mzazi spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Wetangula. Mama yake mzazi alikuwa analazwa siku ya Ijumaa, alale palipo na wema. Pale wanasiasa wengi waliweza kufika, na unajua mahala ambapo wanasiasa kwenye mirengo tofauti tofauti wakipatana lazima waweze kuzungumzia siasa, lakini kuna kitu ambacho kiliweza kuzungumziwa pale kikaweza kunishtua. Governor wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya aliweza kumwomba rais kwamba swala la abduction liweze kukoma katika taifa letu la Kenya jamani, kwa sababu wazazi wanateseka, watoto wao walipotea mwaka uliopita, wengine hawajaweza kupatikana, familia zinateseka. So mtu ambaye anaitwa George Natembeya akaweza kusema kwamba wale watoto waachiliwe na serikali. Lakini unajua hilo jambo limeweza kuleta sokomoko, stima imeweza kurudi. Hilo jambo limeweza kuleta sokomoko mpaka nusura vita iweze kutokea kwenye yale mazishi. Msikilize mtu ambaye anaitwa George Natembeya akisema kwamba kitu ambacho kinaitwa abductions kiweze kuisha kwa sababu familia zinateseka.
And I say this with a very heavy heart. For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough.
Katika haya maneno ambayo George Natembeya aliweza kuyazungumza, baadhi ya viongozi ambao wanaegemea upande wa William Ruto waliweza kuyachukulia kimzaamzaa. Mfano, tuko na mzee wa minyororo Francis Atwoli aliweza kusema kwamba kunao watu ambao wanajiteka nyara wao wenyewe ili waweze kupewa pesa kutoka rubaa za kimataifa za kimsaada, eti kwamba tusije tukagonganisha na kuchochea wananchi waweze kuchoma taifa letu la Kenya. So kulingana na Atwoli, yeye anasema kwamba maneno ambayo Natembeya aliweza kuzungumza ni ya upuzi, kwamba serikali ndio inateka wananchi nyara, ina abduct wananchi. But Atwoli yeye anasema hivi, Atwoli anasema kwamba wananchi wanajiteka nyara ndiposa waweze kupewa pesa za kimsaada.
Your Excellency, even the abductions, sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations. Let's not do that to incite and to inflame the country. Matata ikitokea, this country will not be the same again. Wananchi wafanye biashara Yao. Our huge investment is in our informal sector.
Kwenye hayo hayo mazishi, mbunge wa Sirisia John Waluke na yeye aliweza kusema kwamba hakuna abduction katika taifa letu la Kenya, ni wananchi wanajiabduct, ni wananchi wanajiteka nyara, ni wananchi wanataka kuchafulia William Ruto jina. If this is the kind of the stupid leaders we are having in Kenya, we don't have a country here. Badala ya viongozi kuweza kuleta imani kwa wananchi, imani kwa hawa wazazi ambao wanalia kwamba watoto wao wametoweka, wao ndio wanachochea vita viweze kutokea taifa letu la Kenya. Because kuna familia ambazo zinalia wapendwa wao hawapo. Serikali inasema kwamba Kenyans are abducting themselves. Do you think those kids are alive? Do you think those kids, those 6 Gen Zs who are abducted, they are alive? I doubt.
Nataka kuambia vijana, nataka kuambia kwanza rais ya kwamba sisi katika mkoa huu Western Region yote, hii vitu hii ambayo unaona vijana wetu tumeongea nao kama leaders ya kwamba vijana wetu hutawaona wakiandika vitu ya upuzi ya ujinga katika Facebook. Na kama iko mzazi hapa yule hajaambia mtoto yake, wewe ndo aambie, uongee na mtoto yako kwamba sisi hatutaki hiyo upuzi. Tuliona kwamba wakati Masengeli alishikwa huyu deputy IG, wakisema aende kotini, ilikuwa ni propaganda. Propaganda kusema iko watu wamekuwa abducted, na hii kitu imeendelea. Lakini rais, hakuna kitu kama hiyo. Hii ni propaganda ya kutaka kuharibu jina ya serikali, jina ya nchi yetu na jina yako kama rais. Rais, sisi tunataka hivi, ama mimi nasema hivi. Kukuwa rais sio kitu rahisi, ni kitu ngumu kabisa. Kubeba nchi ya Kenya kwa mabega yako ama kwa kichwa yako sio kitu rahisi. Tunajua wewe umeokoka rais, lakini saa zingine weka Biblia kando kidogo. Tunataka ushike nchi hii kisawasawa. Watu wasione tu mchezo ati rais ameokoka, oh tutaongea hivi, oh tutafanya hivi na vile. Hakuna Kenya hii.
Kutoka hapo, the mouthpiece ya William Ruto, Kimani Ichungwah, aliweza kupewa nafasi azungumze. Ichungwah aliweza kusema kwamba Gachagua ndiye ana abduct vijana wa Gen Z. Ichungwah anasema kwamba Gachagua yeye ndiye ana abduct vijana wa Gen Z. So eti Gachagua ndiye anaficha vijana ndiposa William Ruto aweze kupewa lawama. Haki ya Mungu, Kenya yetu penye inaelekea, tafadhali muiombe. Muiombe. Kama serikali ina abduct vijana wa Gen Z na magari ambayo yaliweza kuabduct vijana wa Gen Z yameweza kujulikana, lakini tunaambiwa kwamba Gachagua ndiye ana abduct vijana wa Gen Z. Tunaelekea pabaya.
La pili, mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region. Na hawa wananchi wanamheshimu sababu ni mzee. Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo, ati aseme kuna watu wanajiabduct. And it is not to say, Your Excellency, there are no abductions. Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI. But anajificha ili aseme ameabductiwa.
I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamwache Ruto wasimwache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back.
Mimi kitu ambacho ningewaomba wapenzi watazamaji, tafadhali muliombee taifa letu la Kenya. Tafadhali muliombee taifa letu la Kenya. Kwa sababu viongozi ambao tuko na wao mamlakani wanaenda kugonganisha ile taifa. Taifa letu la Kenya, mahala ambapo tunaelekea vita vya mwaka 2007. Mahala ambapo viongozi wanazungumza hili, wananchi wanakasirika. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya.